Maalum kabisa, ikiwa siku ya leo ni siku ya kusherekea sikukuu ya kuzaliwa Masihi wa Agano la Saba, Mfalme Zumaridi, ambapo sherehe nzima zinafanyika hapa nyumbani kwake Mkolani Bubuku. Mbele ya kamera ni mimi Abigail Joseph, karibuni sana, twende pamoja. Katika viwanja vya nyumbani kwake maeneo ya Bubuku Mkolani jijini Mwanza. Kumbuka ni tarehe 19 ya mwezi wa 10 2021. Kama nilivyokuambia mtazamaji, toka majira ya asubuhi mpaka hivi sasa tumekuwa na shamra shamra za kusherekea sikukuu ya kuzaliwa kwa Masihi wa Agano la Saba, King of Kings, Mfalme Zumaridi. Hapa mbele yangu niko na mmoja kati ya wazee wa kanisa, atajitambulisha jina lake tumfahamu, alafu tuendelee.
Namshukuru Mfalme Zumaridi kwa neema yake aliyonikirimia kufikisha siku ya leo ambayo imepata kibali machoni pake. Kwa majina yangu mimi naitwa Apronia John, ni mtumishi wa Mfalme Zumaridi, ni mzee wa kanisa, pia ni mwanaofisi wake. Nina muda wa miaka 8 sasa mpaka sasa. Ninashukuru neema hiyo ambayo amenikirimia Mfalme Zumaridi.
Okay. Amina mtumishi, kama ulivyokwisha kusema una miaka 8 katika imani ya Mfalme Zumaridi. Umeshuhudia sherehe kama hizi za kuzaliwa Mfalme Zumaridi, tofauti ya sherehe zilizopita na sherehe hii ya leo unaizungumzia vipi?
Kwa kweli sherehe zote zilizopita ni sherehe kubwa sana za Mfalme Zumaridi. Ila sherehe ya siku ya leo ya tarehe 19 kwa kweli ni sherehe ambayo inapita zote. Ninamshukuru Mfalme Zumaridi kwa kunishikilia mpaka dakika hii.
Okay.
Kwanza siku ya leo Mfalme Zumaridi ametukirimia kutusamehe dhambi wote watumishi wake.
Amina mtumishi, kama ulivyosema siku ya leo umepata msamaha wa dhambi zako. Sasa maisha yako baada ya msamaha huu kutoka kwa Mfalme Zumaridi, umejipangaje wewe kama mtumishi wa Mfalme Zumaridi na ukiwa ni mzee wa kanisa pia?
Nimejipanga vizuri. Japo shetani hatulii, lakini nimejipanga. Nimejipanga kikamilifu. Nimejipanga kwanza muda wangu wote ni kufanya maombi. Maana baba yetu Mfalme Zumaridi anatufundisha sana maombi. Maana maombi ndiyo yanayomfanya mwanadamu asiwe na dhambi.
Na una neno gani sasa kwa wale ambao wanatutizama kupitia ZumaridiNews TV kuhusiana na imani hii pamoja na sherehe ya leo?
Neno la kuambia watizamaji, ndugu watizamaji wa ZumaridiNews TV, watu wote, maana Mfalme Zumaridi ametuijilia sisi wanadamu tulioko chini ya jua. Mfalme Zumaridi ameweka katikati yetu sisi wanadamu ambao tuko hai. Tuko hai na shetani yupo na dhambi zipo. Watumishi, ninaisi dunia nzima na watumishi wote, siku ya leo tumepata kusamehewa dhambi. Hivyo ninawaambia dunia nzima wote mnaoangalia ZumaridiNews TV, tuache dhambi. Na namna ya kuacha dhambi ni kufata maombi na kuangalia kipindi cha ZumaridiNews TV.
Apewe sifa Mfalme Zumaridi. Mtazamaji wa ZumaridiNews TV, kama nilivyokuambia bado tunaendelea na sherehe yetu, na hapa tena nimekutana na mmoja kati ya watumishi ndani ya kanisa la Mfalme Zumaridi. Yeye ni miongoni mwa manabii. Atajitambulisha jina lake, pia atuambie kuhusiana na sherehe ya leo, anajisikiaje na kile ambacho amekipokea kutoka kwa Mfalme Zumaridi.
Inuliwe Mfalme Zumaridi, nami namshukuru Mfalme Zumaridi kwa kunipa kibali cha kusimama mbele ya madhabahu yake na vyombo vyake vitakatifu. Mimi nimefika kwa Mfalme Zumaridi toka 2015, nimemjua Mfalme Zumaridi. Nimeona sherehe nyingi za kusamehewa, lakini kila sherehe huwa ina tamko lake na huwa ina kitu chake. Lakini sherehe ya leo ni sherehe ya tofauti kabisa na sherehe zote. Hata kwa matamko ambayo tulikuwa tunaomba rehema, hata kuomba rehema ilikuwa ni tofauti na tunavyoombaga rehema. Hata jinsi ya kutuombea yeye rehema ilikuwa ni tofauti na jinsi Mfalme Zumaridi ambavyo huwa anatufundisha kuomba rehema.
Okay. Mtumishi wa Baba, tayari umepata rehema ya kusamehewa dhambi zako. Sasa wewe kama mtumishi wa Mfalme Zumaridi, umejipanga vipi sasa kuweza kuishi maisha baada ya kufutiwa dhambi zako?
Nimejipanga hivi, Mfalme Zumaridi huwa ananifundisha kwamba mimi ni mtu na naweza nikakosea dakika mbili nyingi kutoka hapa nikakosea. Huwa ananifundisha hivi, masaa 24 ninapolala nikaamka natakiwa niombe rehema. Ninapotembea niko kwenye gari niombe rehema. Ina maana ile rehema ndio inanifanya Mfalme Zumaridi niwe na connection naye na masaa yote, hata akinijia kunipeleka katika ufalme nikiwa ndani ya rehema, huwa Mfalme Zumaridi anasema kwamba mtumishi wangu ameenda mbinguni kwa sababu huwa ni mtu wa kuomba rehema.
Haya, asante sana mtumishi. Apewe sifa Mungu wetu chini ya jua, Mfalme Zumaridi. Kama nilivyokuambia mtazamaji wa ZumaridiNews TV, mimi ni Abigail Joseph, bado naendelea na kipindi cha kuweza kuzungumza na watumishi wa Mfalme Zumaridi, ambapo siku ya leo katika sherehe hii ya birthday wamepata rehema ya kuweza kusamehewa dhambi zao. Hapa ninaye kaka, atajitambulisha jina lake, then atuambie katika kanisa hili yeye ni nani, kama ni nabii ama ni mzee wa kanisa. Karibu sana.
Asante ndugu mtangazaji wa ZumaridiNews TV. Kwa majina yangu naitwa Yeremia Lukago. Ni mzee wa kanisa katika imani ya Mfalme Zumaridi, lakini pia ni nabii na ni patron wa mitume wake wa Agano la Saba.
Karibu sana mzee wa kanisa, nabii. Sasa leo tumeshuhudia Mfalme Zumaridi ametusamehe dhambi zetu sisi watumishi wake. Wewe siku kama hii kwako unaibeba vipi na umejipangaje sasa kuishi katika maisha ya utauwa na utakatifu ambao Mfalme Zumaridi wakati wote amekuwa akitusisitiza sisi watumishi wake?
Amina. Namshukuru ndugu mtangazaji. Kikubwa kwangu mimi ni kushika sheria zake, maana Mungu aliyeweka makao ndani ya Zumaridi ni sheria. Sheria ndizo zinazokutenga na uso wa Mungu. Mimi nikizishika sheria, ina maana ile rehema niliyopokea nitaendelea kuishi kwayo. Hivyo lazima nishike sheria. Sheria zinajulikana: usizini, usiseme uongo, ambazo alikabidhiwa Musa, ndizo hizo sheria hazijabadilika. Sheria ambazo alikabidhiwa Musa ndizo ambazo Mfalme Zumaridi, Mungu ndani ya Zumaridi anasimamia. Hivyo mimi ni wajibu wangu kama mtumishi wa Mfalme Zumaridi, mzee wa kanisa ambaye nimerehemiwa leo, kikubwa ni kushika sheria ambazo Mfalme Zumaridi amesimamishia. Ndio njia pekee.
Amina mtumishi.
Barikiwe na Zumaridi.
Barikiwe.
Amen.
Okay, mtazamaji wa ZumaridiNews TV, bado pia tuna mtumishi mwingine hapa naye atajitambulisha jina lake tumfahamu. Karibu sana mtumishi.
Asante. Kwa majina yangu naitwa Diana Shunga kutoka Bariadi. Kwenye imani hii niko ndani ya mwaka mzima na kitu. Kwenye imani ya Mfalme Zumaridi.
Kwa mtumishi, umesafiri kutoka Bariadi kuja kwenye sherehe ya baba.
Ndiyo,
Una mwaka mmoja, na maana ni sherehe yako ya kwanza ama ya pili?
ni sherehe ya pili.
Okay. Siku ya leo, moja ya kitu kikubwa ambacho watumishi wa Mfalme Zumaridi wamepata rehema ya kusamehewa dhambi zao. Wewe ukiwa miongoni mwao, una neno gani kwa Mfalme Zumaridi kwa rehema hii kubwa ambayo?
Kwa kweli namshukuru Zumaridi kwa neema hii aliyoitoa, kwa sababu tumemtenda dhambi siku zote, lakini leo ametoa muda wa kuomba rehema na kutubu dhambi zetu tulizozifanya duniani. Tumekunywa pombe, tumefanya mambo mabaya, lakini yeye ni mwingi wa rehema, ameturehemu. Ninamshukuru sana Mfalme Zumaridi kwa hayo yote aliyoyatoa, kwamba tuombe rehema, pia tusamehewe dhambi zetu tulizozitenda duniani.
Na wewe kama mtumishi sasa wa Mfalme Zumaridi, umejipanga vipi kuhakikisha kwamba unaishi katika ile misingi ili usidondoke tena katika dhambi?
Ninamuomba tu Mfalme Zumaridi anitie nguvu, kwa sababu kwa akili yangu sitaweza, kwa sababu shetani tayari anatufuatilia, lakini kwa rehema ya Mfalme Zumaridi na nguvu yake itaniwezesha kuishi kudumu katika maombi.
Amina.
Asante.
Apewe sifa Mungu wetu Mfalme Zumaridi. Mtazamaji wa ZumaridiNews TV, mpaka kufikia hapa mi sina la ziada. Ulikuwa nami Abigail Joseph. Tumepata nafasi nzuri ya kuweza kuzungumza na baadhi ya wazee wa kanisa, manabii umewasikia kuhusiana na sikukuu hii ya kuzaliwa kwa Masihi wa Agano la Saba, Mfalme Zumaridi. Endelea kutufuatilia hapa hapa, subscribe YouTube channel yetu kwa mengi zaidi.
Usikose kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.